Najisikia raha. Na najisikia raha kwa sababu kile kitu hakikuja kibahati mbaya, maana nilikitengeza mwenyewe tendo la kumpa kuku. Sijui umenielewa? Kwa hiyo najisikia faraja, lakini najisikia faraja kwa sababu ya manufaa ambayo napata au ambayo nimepata mimi na wananchi wangu. Kwa mfano, stendi ile pale tumepata Somanga, stendi ile pale tumepata Somanga. Lakini nimelichukua hii swala kwa kujiongoza nidhamu. Yaani hivi sasa mimi naishi kwa kujiheshimu sana, kwa kujilinda sana. Kujilinda namna gani? Yaani sipendi labda mtu akiniudhi kupigana naye, labda kwenda kumtapeli mtu, labda kwenda kumdanganya mtu, labda kupata hela kinyume cha utaratibu, kwa sababu nitakuwa nimeliharibu jina la nchi. Kwa sababu kwa kawaida ninapokifanya kitu cha kihovyo hovyo, waandishi wa habari wataandika kwamba baba wa Dr. Magufuli, baba wa hiari wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli tapeli, baba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kafungwa miaka 20 jela, baba wa Dr. Pombe Magufuli mlevi, baba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kamtia mimba mtoto wa shule. Nitakuwa na kashifu nchi. Na kwa mujibu wa sheria, kwa kutumia jina la rais unaweza ukapata hata madhara, sababu ikaona wewe unapangana na rais. Lakini pia kwa tiketi hiyo hiyo na kwa heshima hiyo hiyo ambayo nilipewa wakati ule, maana yake mpaka sasa naishi kama baba wa viongozi wengine. Kwa sababu kama rais aliniambia mimi baba yake, maana yake mkuu wa mkoa anamwita mjukuu wangu. Kama rais aliniambia mimi baba, waziri namuita mwanangu. Kwa hiyo naishi katika hali ya heshima ya kulinda lile tamko la rais, kwa sababu lile tamko huwa halifi. Na kuna baadhi ya mambo mengine ambayo kama ningepata muda basi ningekwenda kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan, kumuomba kwamba Dokta, naomba 1 2 3, naomba 1 2 3. Lakini bahati mbaya majukumu alionayo Dr. Samia ni makubwa kiasi kwamba muda unakuwa mchache, lakini mambo mengi ambayo yalikuwa kama vikwazo kayatatua, kayaweka sawa, yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hata kuforce sasa siwezi kumuona, lakini tamko hili la rais mimi nalichukulia kwamba linanilazimisha kujiheshimu na kuwaheshimu watu na kuwapenda watu na kuyatenda matendo mengine mazuri, kwa sababu Mwinyi alisema maisha hadithi tu. Umenielewa? Lile neno alilozungumza Mwinyi kwamba maisha ni hadithi, hadithi kitu kinachozungumziwa baada ya, kama tunavyozungumzia leo uhuru. Watu waliotafuta uhuru wote washaondoka duniani, lakini tunawazungumzia. Kwa hiyo na mimi natakiwa nitende matendo mazuri ambayo watu watakuwa hadithi kwangu. Na uzee wangu nataka uwe wenye busara kwa taifa kwa hivi sasa, sio Somanga tu. Kazi ya Somanga tumemaliza. Nataka nishauri Mwanza, nishauri Kigoma, ndio kazi ya wazee hiyo inapokaa, Lindi, Mtwara. Changamoto kama hizi za kisiasa, uchaguzi unakuja, niongee na wananchi kwamba wananchi tuna miaka 64 ya uhuru. Kila mmoja analala kwake, anaamka kwake, anazaa, anauza duka, anaendesha trekta, anaendesha bodaboda. Amani, tuhakikishe Tanzania inabaki na amani ya kudumu. Mzee kama mimi natakiwa niwashawishi vitu vijana ambavyo vitawapa maendeleo, nisiwashawishi vitu ambavyo vitawapa athari, kwamba piganeni vijana, tukaneni vijana, gombaneni vijana. No, kila kinachotakiwa kufanywa kifanywe kwa kutumika kwa busara na hekima, ndio kitu ambacho kinaweza kujenga. Na hii nchi ya Tanzania toka izaliwe, msingi wake mkubwa, baba wa Tanzania ni busara na mama wa Tanzania ni hekima. Ndio maana umeona ameondoka Nyerere, watu tuko baridi tu. Kaondoka Mwinyi, tuko salama. Sio, changamoto sio zilikuwa zinatokea, zilikuwa zinatokea nyingi tu. Umenielewa si? Tokea changamoto moja pale Magomeni pale, Mwembe Chai pale, mambo ya bucha nguruwe. Mzee Mwinyi akalimaliza. Akaja Mzee Mkapa, changamoto zilitokea, akazimaliza kwa kutumia busara na hekima, sio vita wala mapambano. Kaja Bwana Mrisho Jakaya Kikwete Bonsite, maana Kikwete mimi nikimzungumzia nafurahi sana ile mambo yake yale. Na ndio alosema neno kwamba akili ya kuambiwa changana na yako, maana anaweza mtu kukwambia wewe twende tukafanye maandamano pale ya kupigana sio ya kunini, tukapiga gari mawe. Sasa changana yako, nikipiga gari ya mtu mawe ikipasuka, mwenye gari yake akiniona nitakwenda jela, mke wangu nitakuwa simkuti, unaminya. Bora amani, bora salama. Ametoka amekuja Magufuli, Na sasa yuko Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ukweli usiofichika, wakati huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio wakati sahihi wa wazee kutumia busara zao, mashehe kutumia busara zao, kwa sababu misuguano ile ya kisiasa inakuwa mikubwa, na hasa hii nini wanaita demokrasia imekuwa nyingine, sababu demokrasia sasa hivi mtu unaongea unachotaka, yani unachokipenda mdomoni mwako unakisema, kiwe kizuri kiwe kibaya, mradi kichwa chako kimetaka kusema unasema. Haya mambo sisi zamani tulikuwa hatuna. Kwa hiyo muda huu wa wazee, maaskofu, makadinali, mashehe, mawalii na wazee kama sisi, tunatakiwa tutumie busara kila tunapokuwa kuhakikisha Tanzania inabaki kwenye amani, kwenye salama, kwenye tunu ya heshima. Hili neno tuliangalie sana. Tulipoliangalia hili linaweza likatuletea madhara baadaye.